Mambo ambayo tumejiwekea kuyafanya ndani ya miaka 5 kwenye diplomasia ya siasa, diplomasia ya uchumi, mambo mtambuka ya kidiplomasia, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Kusini ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Nchi zisizofungamana na upande wowote, Non-Aligned Movement, Jumuiya ya Madola na jumuiya nyingine za kimataifa. Na hapa tumezitaja kuimarisha ushiriki katika jumuiya nyingine za kimataifa zikiwemo Indian Ocean Rim Association, Indian Ocean Tuna Commission, South Commission, Southwest Indian Ocean Fisheries Commission. Na hii muisome pamoja na hotuba ya Mheshimiwa Rais yote ya ufunguzi wa Bunge. Lakini muhimu zaidi tusome maagizo ya Rais aliyotupa kwenye ukurasa wa 15 wa hotuba yake ya kufungua Bunge. Na hapa ni eneo alipozungumzia suala la kilimo cha mazao ya bustani, matunda, mboga mboga, maua na viungo. Na maagizo yake anasema hivi kuhusu mambo hayo. Anasema hii ndiyo sababu hatuna budi kukiendeleza kilimo cha mazao hayo. Na katika hilo napenda kuliarifu bunge hili tukufu kuwa kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kununua ndege moja ya mizigo ili kurahisisha usafirishaji wa mazao ya bustani, lakini pia minofu ya samaki pamoja na nyama. Wakulima wetu lazima watajirike na shughuli wanazozifanya. Hivyo basi, nakwenda taratibu. Hivyo basi, mawaziri wa kilimo, biashara, mambo ya nje na mabalozi wajipange vizuri kwa hili. Nani wameagizwa kufanya haya? Waziri wa mambo ya nje na nani? Na mabalozi. Naona huu ni pamoja na kushughulikia mazao ya nini? Mazao ya nini? Na minofu ya nini? Nani amepewa jukumu hilo? Waziri na nani? Na mabalozi nani wanawasimamia? Kuu wa idara. Kuu wa idara. Clear instructions. Na maana yake nini? Ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja, mimi na mabalozi na nyinyi lazima tuwe na mkakati wa kutekeleza haya maagizo. Maana yake nini? Tanzania Horticulture, inaitwa Horticulture Association, ni mdau wetu muhimu. Maana yake nini? Wavuvi wa samaki kwenye maziwa na bahari ni wadau wetu aina gani? Wadau wetu muhimu. Na katika hili tusifanye ajizi. Katika hili tusifanye ajizi. Nasema tunafanya mapitio ya ziara ya Rais Malawi na wapi leo, wakati tukiwa Zimbabwe, Zimbabwe walisema wanahitaji samaki na Air Tanzania inaenda Zimbabwe. Tumefanya nini sisi kuhamasisha ndege inayokwenda Zimbabwe ina cargo ya samaki? Tena rais wa Zimbabwe alifanya jambo ambalo si la kawaida. Alisema na pamoja na kwamba hatuna basa ya kiwango cha 5 ya kuruhusu ndege ya Air Tanzania baada ya Harare itue kituo airport nyingine ndani ya Zimbabwe kabla ya kwenda Lusaka, na ruhusu mtue Victoria Falls. Tumefanya nini? Hili hatuipitie hii ilani. Na kwenye ilani hii kwenye kila kipengele yako mambo mengine ambayo wala sio yetu, lakini lazima ni mapya, ni lazima tuyashajiishe, tufanye watu wayaelewe.
Na tuitumie ilani hii kujibu tuhuma ambazo sio za kweli kwa nchi yetu, kwa sababu moja ya jukumu la Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, wanasema kabla ya askari wanaovaa uniform, the first line of defense ni foreign affairs. Kwa jukumu letu mojawapo ni kuendelea kusimamia uhuru, heshima ya nchi yetu. Na ili tuweze kusimamia uhuru na heshima ya nchi yetu, tuisome hii ilani. Kwa mfano, wako watu wanaosema Tanzania ilipuuza kanuni za kiafya za corona. Majibu yamo humu ndani. Hii ndio ilani pekee ya vyama vyote ambayo ndani ya ilani hii inazungumzia kabisa magonjwa ya mlipuko na kutamka wazi kabisa kuhusu corona. Tuisome, majibu yamo humu. Na yako maeneo mapya kabisa ambayo yanaelezwa ndani ya ilani hii ambayo sisi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje lazima tuyatafutie fursa, iwe ya uwezo, capacity building, iwe ya masoko, iwe ya exposure. Fungueni ukurasa wa 139. Kukabiliana na majanga ya aina hii punde yanapotokea. Katika kufikia azma hii, CCM itahakikisha serikali yake inatekeleza yafuatayo: kuimarisha na kujenga uwezo wa kufanya utafiti kuhusu magonjwa ya mlipuko katika taasisi ya National Institute of Medical Research, vyuo vikuu na taasisi nyingine na utafiti; kuanzisha kituo kikubwa cha utafiti cha uchunguzi wa mimea dawa na kuanzisha kiwanda cha kimkakati cha kuzalisha dawa zitokanazo na mimea yetu. Na jambo hilo pia liko kwenye hotuba ya nani? Hotuba ya nani? Na fursa hiyo. Hatukwenda Madagascar kwenda kuangaza macho. Tumekuta kule wenzetu. Taasisi ya Madagascar ya mimea dawa inaipa serikali ya Madagascar kwa mwaka gawio, dividend, dola milioni 7. Sasa kama wanaweza kutoa gawio kwa serikali dola milioni 7, wao wamepata shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Maana ni zaidi.